Ndoa. Ndoa ni mpango wa Mungu. Hebu semeni, ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni muunganiko wa hiari halali. Ndoa ni muunganiko wa hiari halali kati ya mwanaume na mwanamke walioamua kuishi pamoja kama mume na mke maisha yao yote. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha nirudie tena. Ndoa ni muunganiko wa hiari halali. Sasa ninyi hapa mnaishi kama mume na mke na mmeshazaa na watoto, lakini sasa huo muunganiko wenu ni wa hiari, lakini si, semeni kwa sauti, si halali. Kwa nini? Ili uweze kuwa halali unafanyaje? Wapi jamani? Kanisani, madhabahuni, mkafunge ndoa. Sasa ndoa ni muunganiko halali wa hiari, muunganiko wa hiari halali kati ya mwanaume na mwanamke, kwa sababu kuna watu wengine, kuna ushetani, shetani ameshakuja kuingia kupindua vitu, na ndio maana lazima useme mwanaume na mwanamke. Ukisema tu ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya watu wawili, ukisema watu wawili utakosea. Lazima utamke kati ya mwanaume na mwanamke walioamua kuishi pamoja kama nani na nani? Kama mume na mke, alafu kwa muda gani jamani? Maisha yao yote. Sasa angalieni, ninyi mmeshaamua kwa hiari, hakuna mtu aliyelazimisha kwenda kuishi na mwingine, kwa hiyo ni kwa hiari. Lakini kitu kinachokosekana kwetu ni kimoja tu, na mkifanya hicho kimoja mnaishi sasa maisha mapya. Tunafanya yote upya, tufanye, tusikilize na kufanya yote upya. Kama mkiamua leo mkasema sasa tumeshasikia tunaenda kufanya upya, mkifika nyumbani mnaenda kuandikisha ndoa, lakini pale mwishoni tutafanya maamuzi, tutafanyaje? Kwa hiyo ndoa ndio hiyo. Sasa hizi ndoa, ndugu zangu katika Kristo, ina mchanganyiko mwingi. Na hapa ninapoangalia sasa hivi, ninapoangalia kuna watu ambao ni Wakatoliki wameishi na watu ambao sio Wakatoliki. Hebu wale ambao wanaishi na Wakatoliki hapa na sio Wakatoliki, nyosheni mikono namna hii juu. Nyosha mkono hivi, unaona? Na nyinyi mmekuja kuolewa na Wakatoliki, Mungu awabariki sana jamaa. Mungu awabariki na karibuni sana katika kanisa Katoliki. Hebu tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Asante sana. Sasa muangalie sasa ndoa, nimesema habari za ndoa ni mpango wa Mwenyezi Mungu na ilito mwenyewe. Chimbuko la ndoa ni Mungu mwenyewe. Sasa hizo ndoa zinatofautiana. Ndoa katika kanisa Katoliki inatofautiana na ndoa mahali pengine kwa mambo manne. Mangapi jamani? Angalia huku sasa, nyinyi mnaanza kuangalia, unaona unaanza kupoteza pointi. Nisikilize vizuri. Angalia. Nimesema ndoa katika kanisa Katoliki inatofautiana na ndoa nyingine mahali pengine, madhehebu mengine na ndoa za kiserikali. Sikiliza. Kwanza kabisa katika kanisa Katoliki ndoa ni wito. Hebu semeni ni wito. Ni wito. Ndoa ni wito. Na miito iko aina. Katika kanisa letu kuna miito aina nne. Kuna wito wa ndoa ndio wa kwanza, ambapo miito mingine inatoka kule. Kwa hiyo ndoa, na ndio maana ndoa ndugu zangu inapaswa iwe imara, inapaswa mjiandae vizuri sana, kwa sababu ndio inachipua mito mingine. Baba Askofu ametoka kwenye huo wito wa ndoa. Babake na mamake waliitwa wakaishi pamoja, wakazaa watoto na mmoja wapo akawa askofu. Hebu tumpongeze, ametoka kwenye familia. Sisi mapadri wote tulioko hapa tumetoka kwenye hizo familia, hizo ndoa. Unaona chimbuko sasa. Na muangalie, muwe makini sana mnapoenda kuishi, kama mtatokea kufunga ndoa, muangalie hiyo ndoa ikae vizuri, muishi vizuri, kwa sababu ndiko tunapata mito mingine. Wito wa kwanza nimesema ni ndoa. Wa pili ni wito wa upadre. Wito wa upadre. Na upadre baba askofu ni huko wanatoka mapadre. Alafu wito wa pili ni wito wa utawa. Wito wa utawa unaweza kuwa utawa wa kiume wa kike. Na wito wa tatu, wa nne sasa ni wito wa mtu pweke. Kuna watu ambao wanaishi wenyewe, haowi, haolewi na anaishi maisha mazuri kabisa kumpendeza Mwenyezi Mungu, na hao watu wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo nimeangalia sasa aina za wito. Wito Lakini hapa tunaangalia sasa wito wa ndoa. Wito wa ndoa. Ndio nimesema katika kanisa Katoliki ndoa ni nini? Ni wito. La kwanza, ndoa ni nini jamani? Ni wito. Haya. Kitu kingine katika kanisa Katoliki, ndoa ni sakramenti. Hebu sema ndoa ni sakramenti. Ehe. Sasa kama ndoa ni sakramenti, ninyi mnaishi hamna ndoa, lakini mnapaswa kuifanya iwe sakramenti. Haya maisha yenu mnapaswa kuyafanya yawe sakramenti. Kwa nini tunasema ni sakramenti? Ni kwa sababu, niangalie, ukitaka kuelewa vizuri niangalie wakati naongea. Ukitaka anasema kufanya hiyo ndoa yako iwe sakramenti, maana yake nyinyi wawili mmeshakutana, mnaishi pamoja. Ili iwe sakramenti lazima mumshirikishe Mwenyezi Mungu. Mje pale kanisani, mje mwambiane, muulize maswali. Mmefika hapa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Mtasemaje? Mtasemaje? Pole pole namna hiyo. Mtasema ndio. Kwa sababu ndoa katika kanisa Katoliki ni sakramenti, ni tendo linalomshirikisha mwanadamu na Mungu. Na ndio maana ukiangalia ninyi mlivyokutana unakuta mlikuwa mfahamiani kabisa. Mnapokuja kukutana unamwambia sina nakupenda, ninakupenda dada, nakupenda. Na wewe dada, wadada wanaibu wakati mwingine. Ukimwambia nakupenda anaweza asiseme kitu. Unasikia tu anafanya kichwa namna hii. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuta umempenda kwa moyo. Kwa hiyo mnaanza mahusiano huku, mnaanza kuambiana hivi na hivi, na mnakuja kukuta mmeshaanza kuishi pamoja. Ninyi mlioko hapa, inawezekana ni Mungu alitaka muoane muishi pamoja, lakini shida yenu ni moja tu, kwamba hamjahalalisha hiyo ndoa yenu ikawa sakramenti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndoa ni sakramenti kwa maana gani? Ni tendo linalomshirikisha Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo lazima mletane sasa kanisani, mje mharakishe ndoa, mpate mafundisho na mkafunge ndoa huko kanisani. Jambo lingine, ndoa katika kanisa Katoliki, ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Sasa hapa sijui kama kuna mtu ambaye anaishi na mwanaume na huyo mwanaume alishafunga ndoa na mtu mwingine. Sidhani. Lakini mkishafunga ndoa manake ni mke mmoja na mume mmoja. Haya, la nne, kitu cha nne, ndoa ni muunganiko usioisha. Ndoa ni muunganiko usioisha. Kitendawili, kitendawili, ukishaunganisha huwezi kutenganisha. Ni nini? Mmepata. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Mmepata. Ni muunganiko usio nini jamani? Mkishafunga ndoa, kwenye wale ambao wametoka madhehebu mengine, ikitokea amekuja kufunga ndoa kanisani Katoliki, ni muunganiko usioisha na hakuna mwanadamu anaweza akatenganisha hiyo ndoa. Kama ni ndoa halali haitenganishwi. Mnasikia huko sijui alikuwa na ameolewa na akatenganishwa, ile ndoa ikaja kubatilishwa. Hiyo unakuta ikichunguzwa inakuwa haikuwa na ndoa, kulikuwa na vizuizi vya ndoa, ndio maana inakuja kutenganishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue kwamba ndoa ni, nimesema ina ndoa katika kanisa Katoliki imetofautiana na ndoa mahali pengine kwa mambo mangapi jamani? Manne. La kwanza ni nini? Ndoa ni wito. Ndoa ni wito. Ndoa ni wito. Alafu la pili ni nini? Ndoa ni sakramenti. La tatu ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Alafu la mwisho ndoa ni nini? Ni muunganiko usioisha. Ndugu zangu katika Kristo, kitu ambacho sasa mnapaswa kufanya, jinsi mmekuja kuishi kama hivi, mjue Mungu pengine amekusudia muishi hivyo. Tatizo lenu mmekosea mahali fulani, mlienda kuishi bila kuhalalisha hiyo ndoa yenu. Sasa muangalie kama sasa mnataka kuhalalisha, ule mpango wa Mwenyezi Mungu utaendelea, utajidhihirisha katika maisha yenu. Na hapo ndipo sasa hata watoto wanaozaliwa huko wanakuja kubarikiwa na maisha yenu yanaenda vizuri. Ndugu zangu katika Kristo, angalieni hiyo ndoa. Mnapokuja kufunga ndoa, Mnakuta mmeamua ninyi wenyewe kwa hiari yenu mkuja kuishi pamoja kama mume na mke. Na kama mmeshaamua, shida kubwa ni nini sasa? Kwa nini hamjafunga ndoa? Kwa nini hamjafunga ndoa? Kwa nini msihalalishe hizo ndoa? Na kama mmekuja mbele ya askofu leo, ndugu zangu, ni kitu gani kitakachokuzuia? Hebu mwambie jirani yako, ni kitu gani kitakachokuzuia kufunga ndoa sasa? Ehe. Na hapa tunataja tu baadhi ya vitu, lakini mtaenda kufundishwa zaidi kwa undani. Na mtakapokuja kufunga ndoa, mnajua mtaulizwaje mtakapofika pale mbele ya padre? Mtaulizwaje? Jamani, mko tayari? Mmefika hapa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi, mtasemaje? Mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana maisha yenu yote? Mko tayari kupokea watoto mtakapopewa na Mwenyezi Mungu na kuwalea? Sasa kama mna watoto tayari, padre anasema hivi, mko tayari kuwalea watoto mlionao na kuwapokea wale mtakaopewa na Mwenyezi Mungu na kuwafundisha kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Mtasemaje? Ndiyo. Basi anasema kwa kuonyesha ukubaliano wenu huo, peaneni mikono ya nini? Ya kuume, mshikane mkono, alafu mtaulizwa. Na hapo ndipo unakuja kuleta sasa shida. Mnaulizwa. Tuseme ni Yosefu na Maria. Yosefu, wataka kumpokea Maria awe mume wako. Tena unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yenu. Yosefu utasemaje? Wale wanaume wote hapa nawapa jina la Yosefu. Yosefu mtasemaje jamani? Pole pole namna hiyo jamani, mtasemaje Yosefu? Wamama nyie ni Maria. Maria, uko tayari kumpokea Yosefu? Uko tayari kumpokea Yosefu awe mume wako? Tena hapa sio mume, hapo ni mchumba. Nyie mko na wachumba hapa sasa hivi, sio wake zenu. Mko tayari kumpokea, uko tayari kumpokea Yosefu awe mume wako? Tena unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, taabu na raha. Alafu anaanzaga na taabu. Alafu taabu na raha, magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Utasemaje? Maria utasemaje? Pole pole namna hiyo. Sasa nyinyi mnasema tu ndio, ndio. Alafu matatizo yakishaanza, unajua kusema kuna mama mmoja alisema, "Hey padre, mimi siko tayari kurudiana na heri nife, heri nife." Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Mkishasema ndio, padre anaweka ile stola amefungia. Alafu anasema Mungu anasali sala fulani pale. Alafu anasema alichounganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asine jamani, asitenganishe. Ukishatoka hapo, yani ameshafunga hivyo, ni basi kwisha, amemaliza. Atakuwa kichaa, lazima utaendelea kuwa naye. Amekuwa hovyo, amekuwa kitu gani, lazima uendelee kuwa naye, kwa sababu ulisha hapa mbele za Mungu pale altareni. Kwa hiyo angalie, kama hutaweza kuendelea naye, mkitoka hapa uende nyumbani, uondoke uende nyumbani kwako, achana na huyo mtu, kaishi maisha mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Lakini tena bahati nzuri, nasema bahati nzuri ingawa sio hivyo, kwamba umeshaishi nayo na umeshamfahamu. Wengine wanaacha kufunga ndoa, wanasema padre, namsoma kwanza, namsoma kwanza. Unamsoma miaka mingapi? Wangapi na miaka 10 tangu waanze kuishi pamoja kama sasa ninyi mlishaishi? Nilikuwa nauliza swali, wangapi wameshaishi zaidi ya miaka 10 tangu wameanza kuishi pamoja kama sio kama mume na mke, kama wachumba? Nyosha mkono juu kabisa. Miaka 10. Fikiria sasa. Sasa huyo mtu jamani, unamsoma miaka 10, unamsomea PhD au unamsomea kitu gani? Mimi sasa sielewi. Unamsomea tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kama umeshamuelewa hapo ulipofikia hata miaka miwili mitatu, kwanza mnasomeana kati mkiwa wachumba kabla hamjaishi pamoja. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kule mwishoni tufanye maamuzi leo, na msita kuwatunza watoto lazima msaidiane.